Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Baba Levo yuko online right now, ameshikilia kiasi fulani cha pesa, kama milioni ngapi hizo?
Ya, ni kama milioni 5 hivi za Kitanzania.
Ya, na anasema kwamba anaenda kumnunulia Diamond zawadi leo kwenye siku yake ya kuzaliwa, as in kwenye his birthday. Caption yake inasema kama wewe ungekuwa mimi ungemnunulia zawadi gani bosi wangu Diamond Platnumz, ikiwa leo ndio siku yake ya kuzaliwa, zawadi ya milioni 5. Anatuonyesha cash money, si ndio?
Ya kibunda kabisa cha pesa, kwa maana yake yuko serious kwenye kwenda kununua hiyo zawadi ili aweze kumtumia Diamond au kumpelekea kabisa Diamond Platnumz kutokana na yale mazuri ambayo amemfanyia kwenye maisha yake. Watu watajiuliza ni mazuri yapi ambayo Diamond amemfanyia hasa Baba Levo mpaka anafikia hatua hii.
Yeah, lakini pia kwenye hii video Baba Levo anazungumzia ujumbe wake, ana ujumbe kwa mashabiki na wale ambao mmekuwa mkizungumza, mnasema kwamba Baba Levo anajipendekeza sana kwa Diamond kutokana na kwamba kila siku
Ya, kwenye maisha kuna baadhi ya vitu vinatokea. Mungu anaamua kufungulia njia kupitia watu wengine. So kuna baadhi ya watu huwa wanakasirika ukiona Baba Levo ana mshukuru Diamond Platnumz, anasema asante, anaongea vitu vingi sana Baba Levo kwa ajili ya Diamond. Watu wengine huwa wanahisi labda ni kujipendekeza, ni kufanya. Hapana, hiyo ndiyo maana halisi ya shukrani. Ni mtu amebadilisha maisha yangu, amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. So lazima nimshukuru kwa kila ambacho anakifanya kwangu, kwa sababu kuna namna moja au nyingine ambayo amenisaidia mimi pamoja na familia yangu, watoto wangu na vitu kama hivyo. So today I'm going to buy a gift for him. Naenda kumnunulia zawadi imetoka.
anamsifia na kumpa shukrani. Baba Levo anasema kwa mtu ambaye amebadilisha maisha yake, ni sawa yeye anavyofanya kuendelea kumzungumzia na kumpa shukrani kila siku. Now, point ya msingi hapo ni mtu aliyebadilisha maisha yake. Unajua kubadilisha maisha ya mtu sio rahisi, eh?
Ya, sio kitu kidogo.
Yes, cause unaweza ukafanya mambo mengi kwenye maisha ya mtu lakini usiyabadilishe hayo maisha. Unaelewa?
Yakaendelea kuwa vile vile tu kama tunawake.
Yes, na asikutambue au ku acknowledge kama umebadilisha maisha yake.
Yeah, that's true.
You understand? So when a homeboy anasema kwamba amebadilisha maisha yangu, ndio maana nazidi kumpa shukrani kila siku. Ina maana Diamond amekuwa na impact kubwa kwenye maisha ya Baba Levo. Awali kabla hajaingia kwenye familia ya Wasafi, Baba Levo alikuwa ni msanii tu.
Yeah, sure. Kwa ni
Alikuwa anafanya fanya comedy sometimes na Peter Msechu online, alikuwa ana trend.
yeah.
Alikuwa na vituko vingi sana Baba Levo, na kwa wale watu ambao tulikuwa tuko karibu na Baba Levo from back in the day, mimi naweza nikasema kwamba mimi namjua Baba Levo kama hustler. Namjua Baba Levo kama mtu ambaye ni mtafutaji, very aggressive.
Yeah.
Ni hustler yule, yani true hustler. Alikuwa yuko tayari kuuza na kufanya biashara yoyote ili ku make it in life.
Yenyewe hiyo.
Sasa hivi ame make it in life na alimsaidia ni Diamond.
Yeah, sure.
Ndo ujumbe wake anauweka.
Na mu acknowledge. Nakumbuka kuna video ilisambaga mtandaoni, aliwapeleka watoto wake kwa Diamond, akasema wamelipiwa ada. Sasa hivi wanasoma shule nzuri na vitu vingine kama hivyo. So ni mifano mizuri ambayo ipo pia kwenye internet ambayo inaonyesha alipaswa kufanya kitu hiki kwenye siku hii muhimu ya Diamond Platnumz.
Yeah. So Baba Levo amechukua milioni 5 na hatujui milioni 5 ni sehemu ya mshahara wake au ni pesa ambazo amelipwa kutoka kwenye dili zake nyingi ambazo amezipata baada ya kujiunga Wasafi.
Yeah.
Anairudisha kule kule, anainvest kwenye zawadi kubwa ambayo anataka kumnunulia Diamond. My guess, nadhani na guess anaweza akawa labda anataka kumnunulia cheni kwa sababu Diamond anapenda sana bling bling, si ndio? Inaweza kawa ni cheni ya dhahabu, inaweza kawa na thamani hiyo ya kwenda kwenye milioni 5. Una gesi?
Kwa milioni 5 kwa sasa hivi kinacho trend unajua, na pia Baba Levo amekuwa ni mtu wa vitu hivyo sana, alijisifu kwamba ni Mtanzania wa kwanza kuwa nayo. Mimi naamini anaweza kanataka kumpelekea bosi wake iPhone 14 Pro.
iPhone mpya.
Hii iliyotoka sasa hivi.
Wait a minute, Diamond alikuwa nje hivi karibuni, si ndio? Kwa Diamond bado hajaipata hiyo simu na alikuwa nje huko. Kwamba bado hajajiupdate kiasi hicho kwamba umeona, lakini ni zawadi, so zawadi haikataliwi.
Sina hakika kama lakini zawadi haikataliwi, hata kama ukiwa nazo mbili it's okay.
So you never know, but anyway, chochote ambacho ataenda kukinunua Baba Levo leo kitakuwa kina thamani ya milioni 5.
Milioni 5.
Una mshikaji wako wote ambao ameshakununulia zawadi yenye thamani ya milioni 5? Happy birthday to Diamond.